Hello Tanzania, I hope uko poa na una enjoy life. Mimi ni engineer wako Shafi Beezy. It is another time tunakutana tena. E bwana, nikwambie kwamba kila nchi inakuwa na utaratibu wake na sheria zake na wananchi lazima wafate. E bwana, je, unafahamu nchi yenye sheria za ajabu zaidi duniani? Okay, kwa siku ya leo tutaenda kuizungumzia nchi ambayo inaitwa Korea Kaskazini. Ndio nchi pekee yenye sheria za kutisha. Kwa mfano, hata kama pale mwamba una kibanda chako cha mifugo, hutakiwi kufuga mpaka ukaombe kibali, alafu mwishowe ndo anzishe mifugo yako. Bila hivyo ni noma. Bwana, ngoja nikupe historia fupi ya Korea Kaskazini. Korea Kaskazini ni kama nchi ya pekee na tokeo la ugawaji wa Korea baada ya vita kuu ya pili ya dunia mnamo mwaka 1939 hadi mwaka 1945. Korea yote ilikuwa koloni la miamba hawa wa Japani kuanzia mwaka 1910 hadi mwaka 1945. Kwenye mwisho wa vita kuu ya pili ya dunia, jeshi la Urusi liliwafuata wa Japani kaskazini mwa rasi na Wamarekani waliingia kusini. Yes! Sasa twende nikakufahamishe sheria za ajabu zinazopatikana katika nchi ya Korea Kaskazini chini ya rais wao Kim Jong Un. Alright. Sheria yao ya kwanza ni marufuku kupiga simu kuwasiliana na mtu aliyokuwa nje ya nchi. Utaki au? Na sheria ya pili, hakuna uhuru wa kunyoa unavyotaka wewe. Serikali ya Korea Kaskazini imetoa staili 28 tu za kunyoa kwa jinsia zote mbili. Utakiwi kunyoa kama rais, na ukinyoa kama rais, uhai wako utakuwa unaupiga danadana. Vile vile sheria ya tatu, swala la free time kazini hakuna. Kila mtu anafanya kazi kwa masaa 17 kila siku. Hiyo ni lazima na sio hiari. Bwana, ingekuwa huku Bongoland huku Tanzania, watu lazima wangemtafuta mchawi. Pia sheria ya nne ni marufuku kuangalia movie. Utaangalia chaneli mbili tu na kila kinachoendelea kwenye chaneli hizo kinaendeleshwa na serikali. Utaki, zima TV. Ukikamatwa unaangalia kitu tofauti kwenye TV yako, imekula kwako, japokuwa umenunua wewe tena kwa fedha zako. E bwana, kwa wale vijana kujichukulia sheria mkononi, zile movie zao bwana amna katika nchi hiyo ya Korea Kaskazini. Alright. Kile kitu Biblia katika nchi hiyo ya Korea Kaskazini ukimiliki tu ni kosa la jinai. Wao wanaamini hizo ni tamaduni za kizungu. Hila lakini sijajua kwa kitabu cha Qur'an wanamaanisha kwamba katika Korea Kaskazini hakuna dini. Ni marufuku kutumia Microsoft, bidhaa za Apple, Sony haziruhusiwi. Pia hairuhusiwi kumiliki gari, labda uwe mfanyakazi wa serikalini au mfanyabiashara mkubwa mwenye pesa. Tunashumu kama ingekuwa Tanzania hapa wenye magari wangekuwa kama kina Mo Dewji na wengine wengine kama kina Dangote nini, kina Diamond Platnumz. Ndio hivyo, kwa wale ambao hawana hela, ingekula kwetu. Sheria nyingine ni marufuku kupiga picha, uwe mwananchi au mtalii. Anayeruhusiwa kumiliki kamera labda mpiga picha wa rais wa Korea Kaskazini Kim Jong Un. Okay, tumeelewana hapo eh? Vile vile sheria nyingine, akifanya kosa mtu mmoja kwenye familia yenu, wote mnaadhibiwa, familia nzima. Hatari. Lakini pia makazi ya rais huyu Kim Jong Un yamekuwa siri kwa serikali ya Korea Kaskazini. Hakuna mwananchi ambaye anayejua kuwa rais huyu anakaa sehemu gani, kwa sababu anakaa katika sehemu tofauti tofauti. Okay, themselves Shafi Beezy. Najua umeenjoy zaidi, tisha zaidi katika ukurasa wangu wa Instagram kama Shafi Beezy. Oh yeah.